Roho ya mtu kuwa njema na yenye upendo haipimwi kwa kumtizama mtu kwa namna tu alivyo, ukaangalia sura yake, ukaangalia mavazi, basi ukasema huyu ni mwema ama huyu ni mtu si mwema. Watu wanasema ni vema ujue matendo yake kiundani zaidi ndio utajua wema wake upo wapi. Haijalishi ni watu wangapi wanaenda kinyume na yeye, ni vema na wewe ukajiridhisha, japo wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamesimama sana na Konde Music Worldwide, lakini pia wamesimama sana na Ali Saleh Kiba. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo pande zote mbili muda mwingi sana, lakini kibaya zaidi katika siku za hivi karibuni ameonekana pia kuwa upande wa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimewakera, kimewaudhi na kuwahuzunisha wengi sana, kwa sababu tunafahamu hawa watu ni watu ambao kiuhalisia ni kama timu mbili hivi ambazo hazitengamai, hazikai pamoja, hazikai kwa wakati mmoja. Sasa sambamba na hilo, kumeibuka jambo lingine zito zaidi ambalo limekuwa likimuhusisha sasa Mwijaku na Baba Levo pamoja na H Baba kuwa meza moja, ambao ni kwa uhalisia hawaelewani vibaya mno. Sasa Konde Music Worldwide kama sehemu ambayo wamekuwa wakiishi na Bwana Mwijaku kwa muda mrefu, wamekuwa wakikaa naye muda mwingi, wameamua kufunguka na kutoa kauli yao rasmi kumuhusu Mwijaku, na hapa ndipo tutakapokuja kujua kwamba je, Harmonize ni mkunjaji, ana roho mbaya au ni moja kati ya vijana ambao ni roho safi kabisa, ikiwemo yeye pamoja na uongozi wake. Ungana nami sambamba na mimi, hujambo na unaendelea vema kabisa. Mambo vipi? Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali hapa Hatua TV, sehemu ambayo tunajua machache zaidi ya kuwakutanisha watu pamoja, kupata habari za burudani, lakini pia kuelimika kupitia habari za Hatua TV. Nenda Instagram, andika Hatua TV to follow nasi tuta follow back, lakini hapa mjini YouTube basi subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Naam, Mwijaku kama DC anavyojiita mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye watu wa mjini wanasema anatumia akili nyingi sana inayomsaidia na kumfanya anapiga huku na huku bila ya watu kuelewa ama bila ya watu kumshitukia ama bila ya watu kuwaudhi. By the way, amekuwa na kila pande zote tatu, kwa Ali Saleh Kiba, kwa Harmonize na kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu mbona anakuwa kama mnafiki, na baadhi ya Konde Music Worldwide fan ama Konde Music Worldwide FC kama anavyowaita CEO wa record label hiyo huwa hawampendi na hawamuelewi kabisa. Kwa mfano juzi kati hapa ameonekana akiwa na Ali Kiba pamoja na wakapiga picha pamoja ambayo kiuhalisia aliandikia maneno mengi mazito na ya busara zaidi, huku mmoja akisema pia akimsisitiza kwamba unapenda nyimbo gani ya Ali Kiba mbali na kuwa msanii bora kabisa na stuff kama hizo. Lakini baadaye akaja kuwakumbusha watu ambao walikaa kimya baada ya show ya Harmonize kule Uturuki mwishoni mwa weekend hii. Hapa ndipo alipokuja kujizolea comments kibao za Konde Music Worldwide. Aliandika hivi, aliweka picha akiwa yeye pamoja na Harmonize na kuandika, watu walivyokaa kimya utazani Uturuki hawaoni kinachoendelea kutoka kwa Makonde. Walimwengu bwana, angekuwa hajajaza wangeanza kuposti picha zao, ila mwanaume sold out Uturuki, yani amejaza ukumbi, wamekaa kimya. Haha, proud of you Harmonize. Kuna baadhi ya comments hapo chini, wengine wakasema hapo ndo unafanya mambo ya maana, wewe akili yako ni kubwa sana, unacheza huku na huku. Mwingine akasema yes, alijaza kwa sababu show ilifanyikia sebleni. Wabongo bwana wamekuwa na maneno mengi sana. Lakini si hilo tu, Mwijaku hakuishia hapo. Baadaye pia akaja akaweka posti nyingine ambayo aliandika, hii inatokana na tweet ambayo alikuwa ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram ama ukurasa wake wa Twitter, ambako aliandika kwamba aise, sikio la kufa halisikii dawa kweli. Haya, ngoja tuyasubirie za mwarobaini za mwana anasema za mwamwa arudi, awe msimamo wake pua. Na akaonyesha kabisa kwamba hapa alichokuwa anazungumza, anasema mtoto wa mwimba taarabu tayari na imenasa, huku akiamini kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini pia akasema chini akasema haya kumekucha. Yes, Jana usiku mtoto full kutapika na kuombea kila la kheri na ikawe ndoa inshallah kupitia ujauzito huo. Mwambino badilika, lakini upate baraka. Hii inamaanisha kwamba ama kwa tafsiri moja ni kwamba tayari yeye alithibitisha ama alidhihirisha kwamba Zuchu ni mjamzito. Sasa vituko na kauli zote hizi ambazo huwa anazifanya huwa zinawakela baadhi ya wafuasi wa Konde Music Worldwide, lakini pia hata upande wa WCB wengine baadhi huwa hawamwamini kabisa. Sasa Konde Music Worldwide kwa kuwa wao ni watu ambao hawataki kukunja wala nini, Harmonize ambaye ni CEO wa record label hiyo, yeye amesema mwacheni Bwana Mwijaku DC atafute riziki yake kwa namna tu ambavyo yeye anaona ni sahihi, kikubwa tu asivunje sheria za watu wengine. So yeye anasema bado atamwendelea kumkaribisha katika familia ya Konde Music Worldwide muda wote akaribie. Lakini pia mbali na hilo ni jambo ambalo yeye anaamini kwamba haiwezekani kwa mtu kama Mwijaku kuharibu kitu chochote pale Konde Music Worldwide. Hivyo haamini kama yeye anaweza akajenga chuki na watu wengine tofauti na H Baba ambaye amekuwa akizungumza maneno mengi ambayo imekuwa na kashfa, matusi na stuff kama hizo. By the way, H Baba mara baada ya kusign katika mkataba wa Wasafi Bet amekuwa akiongea sana na Aristotle akampitia na akamchana vile vile kutokana na hizo tabia za kuzungumza sana, huku akiamini wazi kabisa kwamba huyo si mtu sahihi kwa upande wa Diamond Platnumz. Kuna jambo ambalo analihitaji, kuna issue ambayo anaitaka na inamfanya asogee karibu. So Diamond Platnumz ni kama ameshtuka saizi, hayuko tayari kuwasogeza watu kama hawa, huwa anaishi nao kwa akili kubwa zaidi kwa sababu anafahamu namna walivyo, anafahamu yupi ni sahihi, huku yeye akiamini kwamba Baba Levo ndiye mtu sahihi zaidi kwa upande wake. Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa sahihi kwa wakati wake kupita kawaida. So ni dhahiri kwamba moja kati ya watu ambao wanaeleweka zaidi ama kwa upande wa Diamond Platnumz na anawajua anawafahamu ni yule Baba Levo. Na of course Baba Levo saizi yeye amesimama zaidi, anaendelea kumtetea Diamond Platnumz muda wote japo kumekuwa na kelele zaidi na rais wa shirikisho la wanamuziki nchini Tanzania Bwana Ado November ambaye anadai amepiga hela zake bwana. Yeye alimwahidi bima ndani ya siku 3, mwezi wa pili saizi hajapata bima ya afya mpaka muda huu. Kwa hiyo anazihitaji pesa zirejee kwake ili aweze kupata bima yake haraka iwezekanavyo. So hayo ndo maisha ambayo machawa wamekuwa wakiyaishi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kwa upande wa Mwijaku pamoja na Baba Levo ni watu ambao wamekuwa wakipiga sana hela. Recently wamekuwa ni mabalozi wa vitu tofauti tofauti, wamekuwa ni mabalozi wa brand na biashara tofauti tofauti, kitu ambacho kinawafanya wazidi kuendelea kwa zaidi na wanazidi kuwa popularity yao inazidi kuongezeka, lakini pia wanazidi kujizulia madili moja kwa moja. Nilipenda kauli moja mke wa Baba Levo alisema yeye kitu chawa hakina mahusiano yoyote na yeye, hakimsumbui as long as wao wanakula na maisha yanaendelea, yeye hawazi. Kama kinampatia hela yeye yuko okay na hicho, wala hatishiwi na jambo lolote lile. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale alipo. Instagram unapatikana kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere. Ciao.